Habari tena mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha tena katika kipindi kingine. Hii leo tunaenda kuitazama sayari yetu Dunia. Dunia ni sayari yetu ya nyumbani. Wanasayansi wanaamini kwamba dunia na mwezi vyote kwa pamoja viliundwa karibu kwa wakati huo huo wa mfumo wa jua. Wanafikiri hivyo ilikuwa ni miaka bilioni 4.5 iliyopita. Dunia ni sayari ya tano kwa ukubwa katika mfumo wetu wa jua. Kipenyo chake ni kama maili 8,000. Na dunia ni sayari ya tatu iliyo karibu na jua. Umbali wake wa wastani kutoka kwa jua ni kama maili milioni 93. Mercury na Venus pekee ndizo ziko karibu sana na jua. Dunia imekuwa ikiitwa sayari, yaani Goldilocks. Katika hadithi ambazo tumezisoma sana muda wa shule, tulijifunza kuhusiana na hadithi za Goldilocks. Goldilocks alikuwa ni msichana aliyepewa jina la Goldilocks. Msichana huyu mdogo alikuwa akipenda vitu vikiwa sawa. Alihitaji uji, uji wake haukuwa wa moto wala baridi sana. Alihitaji kitanda chake hakiweza kuwa kigumu au kilaini sana. Vile vile dunia ndivyo ilivyo katika mfano huo. Dunia imekuwa ikibalance katika maeneo yake yote. Ni joto lakini sio joto sana, na ina maji mengi lakini sio mengi sana, lakini sio maji yanayokuwa yakizidi. Dunia ndiyo sayari pekee inayojulikana kuwa na kiasi kikubwa cha maji ambayo yanapatikana. Maji ya kioevu ni muhimu kwa maisha ya viumbe hai. Dunia ndiyo sayari pekee ambayo uhai unajulikana kuwepo katika sayari hii. Dunia inaonekana ikiwa angani, ikiwa na rangi ya marumaru ya rangi ya bluu yenye mizunguko nyeupe na maeneo ya kahawia, manjano, kijani kibichi na nyeupe za kung'aa. Bluu inamaanisha maji yanayoonekana katika uso wa dunia. Hufunika karibu 71% ya uso wa dunia. Rangi nyeupe inayoonekana ni mawingu. Maeneo ya kahawia na njano na kijani ni ardhi. Na maeneo ya nyeupe inayong'aa ni barafu na theluji katika milima yetu iliyopo katika dunia. Dunia imegawanyika katika makundi mawili, upande wa kaskazini na kusini. Ikweta ni duara la kufikiria linalogawanya dunia katika nusu mbili, nusu ya kaskazini inayoitwa ulimwengu wa kaskazini na nusu ya kusini inayoitwa ulimwengu wa kusini. Sehemu ya kaskazini kabisa ya dunia inaitwa ncha ya kaskazini na sehemu ya kusini kabisa ya dunia inaitwa ncha ya kusini. Tutatambua vipi kwamba dunia yetu ni mviringo? Dunia yetu inakuwa mviringo kwa nadharia kadhaa ambazo zinakuwa zinatufanya tuweze kuifahamu. Wanadamu wamejua kuwa dunia ni duara kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Wagiriki wa kale walipima vivuli wakati wa msimu wa joto na pia walihesabu mzunguko wa dunia. Walitumia nafasi za nyota na nyota kukadiria umbali wa dunia. Waliweza kuona hata vivuli cha duara na sayari zenye mwezi wakati wa kupatwa kwa jua. Bado tumeweza kuona hii wakati wa kupatwa kwa mwezi. Ndivyo dunia inavyokuwa inatuonyesha kuwa ni duara. Leo wanasayansi hutumia geodesy ambayo ni sayari ya kupima umbo la dunia. Mvuto wa mzunguko, Geodesy hutoa vipimo sahihi vinavyoonyesha dunia ni duara. Kwa GPS na satellite nyingi, wanasayansi wanaweza kupima ukubwa wa umbo la dunia hadi ndani ya sentimita. Picha kutoka angani pia zinaonyesha dunia ni mviringo kama mwezi unavyoonekana. Ingawa sayari yetu ni duara, si tufe kamili, kwa sababu ya nguvu inayosababishwa na wakati wa dunia inapozunguka. Ncha ya kaskazini na kusini ni tambarare kidogo. Mzunguko wa dunia, mwendo wa kuyumbayumba na nguvu zingine zinazoifanya sayari kubadili Kubadilika katika umbo lake polepole sana, lakini bado ni duara. Mwendo wa dunia ulizunguka jua mara moja kila baada ya siku 365 au mwaka mmoja. Sura ya orbit yake siyo duara kamili. Ni zaidi kama mviringo ambayo husababisha umbali wa duara kutoka kwa jua kutofautiana na wakati wa mwaka. Dunia iko karibu na jua. Katika upande wa perihelion mnamo Januari, ikiwa ni umbali wa maili milioni 91. Dunia itakuwa iko mbali zaidi itakapokuwa katika upande wa aphelion, wakati iko umbali wa maili milioni 95. Katika ikweta, dunia inazunguka kwa zaidi ya maili 1000 kwa saa. Dunia hufanya mzunguko kamili kuzunguka mhimili wake mara moja kila baada ya masaa 24. Masaa 24 ikiwa ni sawa na siku moja. Mhimili ni mstari wa kufikirika uliopimwa kupita katika katikati ya sayari kutoka nchi ya kaskazini na nchi ya kusini, badala ya moja kwa moja juu na chini. Mhimili wa dunia umeinamishwa kwa pembe yenye digrii 23.5. Dunia yetu inatupatia usiku na mchana. Nusu ya dunia inaangazwa na jua na nusu iko gizani. Maeneo yanayotazamwa na jua hupata uzoefu wa mchana na maeneo yanayotazamwa na yanayotazamana na jua hupata uzoefu wa usiku. Sayari inayozunguka maeneo mengi duniani huzunguka mchana usiku mara moja kila baada ya masaa 24. Sayari inapozunguka maeneo mengi duniani huzunguka mchana na usiku mara moja kila baada ya masaa 24. Ncha ya kaskazini na ncha ya kusini zina mwanga wa mchana au giza endelevu kulingana na wakati wa mwaka. Dunia yetu inapata majira kwa sababu mhimili wake umeinama. Kwa hiyo miale ya jua hupiga sehemu tofauti za sayari moja kwa moja kulingana na wakati wa mwaka. Kuanzia Juni hadi Agosti, miale ya jua hupiga kizio cha kaskazini moja kwa moja kuliko kizio cha kusini. Matokeo yake ni hali ya hewa ya joto katika ulimwengu wa kaskazini na hali ya hewa ya baridi katika ulimwengu wa kusini. Kuanzia Desemba hadi Februari, miale ya jua hupiga kizio cha kaskazini chini ya moja kwa moja kuliko kizio cha kusini. Matokeo yake ni hali ya hewa ya baridi. Katika ulimwengu wa kaskazini ni hali ya hewa ya joto, na katika ulimwengu wa kusini hewa ya joto katika ulimwengu wa kusini. Kuanzia Septemba hadi Novemba, jua huangaza kwa usawa kwenye hemisphere zote mbili. Matokeo yake ni kuanguka katika ulimwengu wa kaskazini na mashariki katika ulimwengu wa kusini. Jua pia huangaza kwa usawa kwenye hemisphere zote mbili kuanzia Machi hadi Mei. Matokeo yake ni chemchemi katika ulimwengu wa kaskazini na kuanguka katika ulimwengu wa kusini. Dunia ina ardhi, hewa, maji na maisha. Ardhi ni milima, mabonde na maeneo tambarare. Hewa inaundwa na gesi tofauti, haswa nitrogen na oxygen. Maji ni pamoja na bahari, maziwa, mito, mvua, theluji na barafu zinazoyeyuka. Maisha yana watu, wanyama na mimea. Kuna mamilioni ya spishi au aina za maisha duniani. Ukubwa wao huanza ndogo sana hadi kufika kuwa kubwa kubwa sana. Chini ya uso wa dunia kuna tabaka za mwamba na chuma. Hadi joto huongezeka kwa kina hadi kufikia nyuzi joto 12,000 Celsius. Katika sehemu ya ndani ya dunia, sehemu ya dunia mara moja zinazoonekana kuwa tofauti kutoka kwa kila moja Lakini sawa wanatazamwa pamoja kama mfumo wa dunia. Kila sehemu inayozungushiwa, inayounganishwa na kuathiri kila sehemu nyingine. Kwa mfano, mawingu angani hudondosha mvua na theluji ardhini. Maji hutoa uhai kwa mimea na wanyama. Volkano kwenye ardhi hutuma gesi na vumbi angani. Watu huvuta hewa na kunywa maji. Wanasayansi, sayansi ya mfumo wa dunia ni utafiti wa mwingiliano kati na kati ya sehemu tofauti za dunia. Endelea kubaki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online na kukaribisha tena katika kipindi kingine. Kupata kufahamu habari, matukio ya sayari zetu pamoja na dunia unazipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ni mimi wako msimuliaji Ezra Robert.